Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Februari 7 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele, inaanza na habari inayosema mwanafunzi afa kwa kuangukiwa na ukuta chumbani alikopanga, wenzake wajeruhiwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, inasema mwanafunzi afa kwa kuangukiwa na ukuta chumbani alikopanga, wenzake wajeruhiwa. Na bunge latoka na maazimio matano kuongeza uzalishaji sukari na mafuta. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania latoka na maazimio matano kuongeza uzalishaji wa sukari na mafuta. Na waziri mkuu, tunajipanga kukabiliana na hatua zake Trump. Huyu ni waziri mkuu Kassim Majaliwa asema tunajipanga kukabiliana na hatua za Trump. Lakini TAKUKURU yaibua ufisadi katika uuzaji wa viwanja yaokoa mamilioni ya shilingi. TAKUKURU yaibua ufisadi katika uzalishaji wa viwanja yaokoa mamilioni ya shilingi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Na hali inatisha Goma, siku mbili vifo kutoka 900 hadi 3000. Lakini wanawake wabakwa, wachomwa moto, mochwari za jaa, miili ya kosa maziko. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 4. Hayo ni masikitiko ndani ya Kongo kutokana na uvamizi wa M23. Hali inatisha huko Goma. Wanawake wabakwa, wachoma moto, vifo vizidi kuongezeka. Lakini mahakama yaagiza Dr. Slaa apelekwe kizimbani. DPP kukata rufaa kupinga uamuzi wa korti kuu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Huyo ni Dr. Willibrod Slaa azidi kusota mahabusu. Na tukiachana gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye gazeti la Mwananchi lenye habari kubwa inasema watendaji MCL wamkumbuka Aga Khan kwa mengi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Habari hiyo inaendelea kwa kina huko, lakini watendaji wa MCL wamkumbuka Aga Khan kwa mengi. Na siri TRA kufungua milango ya ajira mpya. Siri ya TRA kufungua milango ya ajira mpya. Watanzania wenye sifa na waliosomea taaluma hizi kula zaidi. TRA yatangaza utaratibu kwa waombaji, wataja sababu za kuajiri wengi, wadau watoa angalizo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Madeleka kuwashitaki waziri kana kamishna pamoja na DPP. Huyo ni Madeleka kuwashtaki waziri, kamishna na DPP. Kuna nini huko? Lepata nakala ya gazeti lako la Mwananchi. Kuna habari kwa kina. Na Slaa atimiza siku 28 ndani ya mahabusu. Huyo ni Dr. Willibrod Slaa atimiza siku 28 ndani ya mahabusu. Na bunge lataka bodaboda kutambuliwa kidigitali. Bunge la Tanzania lataka bodaboda kutambuliwa sasa rasmi kidigitali. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi lina habari hii inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Na kwenye gazeti la Habari Leo kuna nini huko? Tunaanza na ukurasa wa 4 kwa ndani. Gazeti hili linatokeza kusema bilioni 14 kujenga soko stendi 3 Dodoma. Bilioni 14 kujenga soko stendi 3 Dodoma. Na wafanyabiashara 700 Kariakoo warudisha fomu. Wafanyabiashara 700 Kariakoo warudisha fomu. Na binti agoma sekondari akidai hana akili. Binti agomea kwenda sekondari akidai hana akili. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti la Habari Leo. Na kuna habari kubwa inayosema Majaliwa, tunaweza kujitegemea kiuchumi. Huyo ni Kassim Majaliwa asema tunaweza kujitegemea kiuchumi, ataka rasilimali zitumike kujenga uchumi, lakini asema Tanzania inaheshimu sera za mambo ya nje. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Na ukurasa wa 7, serikali yaagizwa mfumo kutambua bodaboda. Serikali yaagiza mfumo wa kutambua bodaboda. Lakini barabara kilomita 250 zaanza kujengwa Dar es Salaam. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa 3. Barabara kilomita 250 zaanza kujengwa Dar es Salaam. Lakini bado ukurasa wa 7 wenyewe unaweza kupata habari inayosema bunge lataka ushawishi wa Tanzania biashara East Africa. Bunge lataka ushawishi wa biashara East Africa. Pia laagiza utumike kamaliza migogoro. Lakini serikali yaagizwa vipaumbele miradi ya umwagiliaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini BOT ya onya kutumia dola malipo ya ndani. BOT ya onya kutumia dola malipo ya ndani. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako Kwa habari kwa kina. Na ulipaji kodi kidijiti wapigiwa chapuo. Ulipaji kodi kidijiti wapigiwa chapuo. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini kuna gazeti la Zanzibar Leo lenye habari kubwa inaeleza ielezeni vyema historia ya CCM. Huyo ni Dr. Shein asema muieleze vyema historia ya CCM. Lakini sheria ya ajira kufanyiwa mabadiliko. Sheria ya ajira kufanyiwa mabadiliko. Na Dr. Mpango aitaka jamii kujiandaa na mauti. Dr. Mpango aitaka jamii kujiandaa na mauti. Lakini tumieni vyombo vya habari kutangaza shughuli zenu. Tumieni vyombo vya habari kutangaza shughuli zenu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini tukiangazia gazeti la Uhuru lenye linaanza na ripoti ya CAG ya fyeka vigogo 200. Ripoti ya CAG ya fyeka vigogo 200. Lakini wananchi wafunguka sababu za CCM kuendelea kushika dola. Wananchi wafunguka sababu za CCM kuendelea kushika dola. Makamu wa rais ashiriki ibada ya kumwaga mama Profesa Mkenda. Makamu wa rais ashiriki ibada ya kumwaga mama wa Profesa Mkenda. Lakini Majaliwa, tutaendelea kuimarisha uchumi nchini. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kassim asema tutaendelea kuimarisha uchumi nchini. Lakini hakuna biashara itakayokufa. Hao ni TRA wasema hakuna biashara itakayokufa. Na Mchengerwa atoa maagizo kwa wakuu wa mikoa. Mchengerwa atoa maagizo kwa wakuu wa mikoa. Ni maagizo yapi? Basi ukurasa wako wa pili kwenye gazeti lako la Uhuru kuna habari inaendelea kwa kina. Lakini maliasili kuajiri askari 578. Hao ni maliasili kuajiri askari 578. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa ndani za gazeti lako la Uhuru. Na kwenye gazeti la Majira lenye ni habari kubwa inayosema Majaliwa anika msimamo wa serikali kuhusu Trump. Kassim Majaliwa anika msimamo wa serikali kuhusu Donald Trump. Lakini serikali ya wataka wa Tanzania kuendelea kuenzi muungano. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yataka wa Tanzania kuendelea kuenzi muungano. Lakini Marekani Tanzania kuimarisha ushirikiano kijeshi kiusalama. Marekani na Tanzania kuimarisha ushirikiano kijeshi na kiusalama. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira. Lakini Waziri Masauni azindua mradi wa suluhisha. Waziri Masauni azindua mradi wa suluhisha. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari kubwa inayosema Majaliwa ataja sekta tatu muhimu za kuangazia. Huyo ni Kassim Majaliwa ataja sekta tatu za kuangazia. Lakini Tandale imetekeleza ilani ya CCM kwa mafanikio makubwa. Tandale imetekeleza ilani ya CCM 2020-2025 kwa mafanikio makubwa. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania na lenye kuna kurasa za mbele. Lakini Raia Mzalendo lina nini asubuhi ya leo? Linaanza na ACT Wazalendo yanika kamati ya ilani 2025-2030. Lakini Dr. Tulia akubali uwezo wa kitaalamu wa Dr. Ndugulile. Dr. Tulia akubali uwezo wa kitaalamu wa Dr. Ndugulile. Lakini CBE yaja na mtaala kufundisha PhD ya informatiki za biashara. CBE yaja na mtaala wa kufundisha PhD ya informatiki za biashara. Lakini serikali kuendelea kujiimarisha kiuchumi. Serikali kuendelea kujiimarisha kiuchumi. Waziri mkuu asema watuhumiwa hiyo ni serikali. Waziri mkuu asema watatumia rasilimali zote zilizopo kutekeleza maeneo yote muhimu. Lakini agiza Wizara ya Kilimo kuendelea kutoa elimu ya uendeshaji na wa mifumo na stakabadhi ya ghalani. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako Raia Mzalendo. Lakini bado kuna habari inasema mwenendo kumradhi, na habari inasema Mwenda aongoza viongozi TRA makao makuu kukutana na wamiliki wa migodi ya dhahabu Singida. Huyo ni Mwenda aongoza viongozi TRA makao makuu kukutana na wamiliki wa migodi ya dhahabu huko Singida. Lakini bado kuna habari inayosema ukurasa wa tatu, Jenista, serikali ya Rais Samia imefanya mapinduzi makubwa sekta ya afya. Huyo ni Jenista Mhagama asema serikali ya Rais Samia imefanya mapinduzi makubwa sekta ya afya. Hilo ni gazeti lako la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Uelekeo lenye linatuonesha uelekeo kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema watu 70 wauawa mapigano Somalia. Lakini Malawi kuondoa majeshi yake DRC. Malawi kuondoa majeshi yake DRC. 70% sasa wapata huduma ya afya ya msingi kilomita 5. 70% sasa wapata huduma ya afya ya msingi Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye ukurasa wa mbele. Lakini Kassim Majaliwa, sera Marekani zinaweza kutuathiri. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema sera za Marekani zinaweza kutuathiri. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linaandika habari kubwa inasema kisa uraia, mastaa wa Singida kortini. Hao ni mastaa wa Singida walibadilisha uraia. Gazeti lako la Mwanaspoti linatuhabarisha sasa wapelekwa kortini. Lakini Fadlu ashindwa kuifikia rekodi. Fadlu ashindwa kuifikia rekodi ni baada ya Singida kumkaba koo kwa kutoa suluhu ya 1-1. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za ndani. Lakini Aga Khan wa 4 aacha alama kwenye michezo. Aga Khan wa 4 aacha alama kwenye michezo. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Nipashe kwenye michezo linaandika Chasambi aigharimu Simba, makosa yake ya wanyima pointi 3 Msimbazi, yabaki nafasi ya pili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Kwenye gazeti lako la Habari Leo lenyewe kwenye michezo linaandika Yanga ya utolea macho ubingwa ligi kuu bara. Yanga ya utolea macho ubingwa ligi kuu bara. Lakini Simba yashindwa kuishusha Yanga. Simba yashindwa kuishusha Yanga. Serikali yawaelekeza wachambuzi Malia. Lakini kuna habari inayosema Abduli Kingo ndani ya nitafanyaje ya Diamond. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye Zanzibar Leo kuna habari inasema Simba yaipisha Yanga kileleni. Simba yaipisha Yanga kileleni. Lakini udhaifu wa Diarra waanikwa. Yanga yaifumba mdomo Singida Black Stars. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru, Simba yapungua, Simba yapunguzwa kasi. Hilo ni gazeti la Uhuru, Simba yapunguzwa kasi. Lakini kocha Yanga ni shangwe tu. Kocha Yanga ni shangwe tu. Wadau watoa neno kwa Yanga. Lakini kwenye gazeti la Majira, Fountain Gate yaivuta mkia Simba. Chasambi atoa zawadi ya goli. Yanga endelea kileleni. Aliyemfunga Diarra goli la mbali afunguka makubwa. Aliyemfunga Diarra goli la mbali afunguka makubwa. Lakini kwenye Taifa Tanzania, serikali ya wataka wachambuzi wa soka wasome kabla ya kuingia studio. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya wataka wachambuzi wa soka wasome kabla ya kuingia studio. Lakini dakika 103 za jasho na damu hazikutosha Simba kuvuna alama 3. Dakika 103 za jasho na damu hazikutosha Simba kuvuna alama 3. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, kurasa za mbele. Lakini hiyo ni dakika 103 za jasho na damu. Lakini kwenye gazeti la Mzalendo, Raia Mzalendo linaandika kwenye michezo, Simba ya banwa na Fountain Gate. Yanga goli 6 dhidi ya Ken Gold ni chache. RC Mtanda aizawadia Pamba Jiji milioni 10. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kurasa za michezo. Lakini gazeti la Uelekeo kwenye michezo linaandika Simba yang'ang'aniwa na Fountain Gate, yashindwa kuishusha Yanga kileleni. Lakini Waarabu wataka kuang'oa Msimbazi, Fadlu na Kibu. Ramovic aimwagia maua Yanga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.